Yes. Madam, sorry. Samahani. Mara ya mwisho kupewa zawadi na mtu ambaye humjui ni lini? Na sasa leo ndo mimi nakupa hii. Naitwa Anko Mipango. Kabla hujaendelea na shughuli yoyote, utaendelea na kushop na nini, ningependa kuna maswali kadhaa unijibu. Mimi naitwa Anko Mipango, sio unaitwa?
Naitwa Zainab.
Zainab. Zainab, kuna swali hili watu wanaliruka sana. Kutaja miaka yao. Wewe una miaka mingapi?
28.
28, miaka mizuri sana. Umeolewa, maana yake una familia, umeolewa.
Nimeolewa.
That's nice. Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Kwenye hao watoto wako, je, mmepanga kwamba mpaka saizi una miaka 28 muwe na watoto wawili wewe na mwenzako?
Of course hatujapanga bado, lakini kwa sababu tupo kwenye ndoa ni tumepanga tuna watoto wanne.
Kwa mipango ni watoto wanne. Sasa tuzungumzie hawa wawili mliowapata. Mlikuwa mmepanga ni mpaka saizi muwe na watoto wawili?
Hatukupanga. Ilitokea tu mtoto wa pili, mtoto wa kwanza tulipanga kwa sababu tulikuwa tuna wish, lakini wa pili alitokea tu. Hatukupanga.
Okay. Kwa wa pili katokea ghafla. Wa kwanza mlipangeje? Yaani mliambiana wewe sasa tunapata mtoto baba mtu au ilikuwaje?
Yaani ndoa siku zote, ndoa mtoto ni baraka. Mtoto ni lazima. Mtoto wa kwanza, yani familia zote zinakuwa zina wish kupata mjukuu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuna wish, yeah, mpaka akaja basi tukafurahi.
Okay, kwa huyu wa pili sasa ndo ile taarifa zilimkuta, inawezekana mmeo kazini tu. Baba mtu kaongezeka huko.
Siku hiyo of course alishtuka, lakini ndo basi imetokea, tutafanyaje?
Sasa kumekuwa na tatizo, watu wengi wanapata watoto bila kupangilia. Wewe una njia zipi unazifahamu au unazitumia kupanga, au unafahamu watu wanatumia kupangilia ili kupata watoto?
Kwa mimi si nilikuwa sijui, ila njia zinavyosemekana zipo. Kuna hivyo wanatumia sindano, wachoma sindano, kuna vijiti, kuna vidonge. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa njia zote hizo wewe hujawahi kutumia hata hii?
Sijawahi kutumia.
Okay. Sasa unawashauri nini watu ambao wanapata watoto bila mipangilio?
Yaani nawashauri kwa sababu kwanza maisha sasa hivi naona ni magumu. Kwa hiyo tusipopangilia watoto tutashindwa kuwasomesha. Kwa hiyo nawashauri pia watu watumie.
Nashukuru sana. Bana Anko Mipango, nilikuwa na bibie Zainab. Nilikuwa na bibie Zai. Kama alivyosema hapa, kuna njia nyingi sana za kufuata kwa ajili ya uzazi wa mpango. Maana yake kupangilia uwe na watoto wangapi, si ndio? Familia yako iwe kubwa kiasi gani kulingana na uchumi au
Yeah. Maisha magumu.
Sawa kabisa, maana yake uchumi. Na yeye kasema anaenda kuzitumia kama kazi list hapa, kama umeshuhudia, si ndio? Kwa Watanzania waage kwamba kwenye huo uzazi njia gani ambayo wewe unahisi ukitumia ni nzuri zaidi?
Kijiti.
Kijiti. Sasa sijui ni cha njiti au ni cha nini? Kijiti. Kwa hiyo kijiti, tisha na kijiti.
Amua. Uzazi ni mipango.